Cameraman uko ready hapo hivyo? Wewe pia uko ready? Yeah, ako cameraman ako ready. So Gabby, we are just having to do this at least to confirm something, si ndio? So mimi sina time ya kupoteza, lakini acha tu nikumwagia kidogo. We ni best yangu bro. We ni best yangu. We ni best yangu bro. We ni best yangu bro. So guys, alikuja confirm kama maji inafanya kazi actually. So let us see what is going to happen actually. Bro. Bro. Mbona umetoa shati bro? Gabby. Gabby. Kai. Gabby. Guy. Acha kukula nyasi bro. Acha kukula nyasi. Bro, acha kukula nyasi. Acha kukula nyasi bro. Guys, hizi ni nini jameni? Hizi ni nini actually? Lakini mimi umejaa nime bro, si, uko na namba ya nini? Bibi, ni, I don't know kama bibi ama sijui ni best friend wake. Kwa sababu si tumemuuliza kwanza. Tumemuuliza lakini hakusikia. Alisema ya kwamba yeye ana take risk. So guys, this is what mmeweka huyu jamaa kwa risk. Ona vitu anafanya jameni. Ona vitu huyu jamaa anafanya jameni. Ona vitu huyu jamaa anafanya. Guy. Yes, hello hello guys, what's up good people, is your boy here RIAGA mwenyewe kama kawa kama dawa. Manze, tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza. Actually guys, we really appreciate you for each and everything guys yenye mnatufanyia, your support, your subscription and your comments keep us moving guys. Actually, I really appreciate you for 33,000 subscribers guys. I don't take it for granted. Nah, it is just through you guys, that's the reason why I keep on moving each and every day guys. I really appreciate you so so much guys, and may God continue to bless you. Na vile mnatusupport sisi pia tunaendelea tu kupiga kazi yetu kama kawaida yetu. Actually guys, without talking too much guys, niko na mgeni hapa hivi. This is one of my fans actually, alinipigia leo asubuhi akaniambia ya kwamba RIAGA, I just need to meet you. Akaniambia mbona anataka kunimitisha guys. So mi nikasema ya kwamba because he's one of my fans na alijitambulisha kama one of my fans, so I just had to come hapa hivi kwa sababu nilimwambia ya kwamba kama unataka kumeet na mimi you just have to kuja. Nikampinia location place where tunaweza patana na yeye pia amekuja hapa guys. We really appreciate God kwa sababu ametoka all the way sijui Thika sijui Juja huko until akafika huku Karen. Umejua huku kwetu place tunakaa huku ni Karen. Umefika Karen bro. We really appreciate God actually. We really appreciate God. So without talking too much guys, acha ajitambulishe. Najua most of you wanamjua na ameniambia ya kwamba ametumwa. So hajaniambia mbona ametumwa, lakini without wasting a lot of time ni maombi kwanza bro, and then ninakupatia chance ujiintroduce, ndio? Yeah, our God who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us. Jehovah Jireh, you are the most wonderful God, Jehovah Lord. May you continue to be with us, may you continue to be with us, and may you continue to protect us. Jehovah Jireh, you are the most amazing God, Jehovah Jireh. I thank you, Jehovah Lord, for this work which we are doing, and it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, amen. Jitambulishe bro, and then uniambie mbona ulinitafuta hivyo, then we see what to do next. Yes.
Yeah. Hello guys, hello guys. Yeah, kama kawaida, mimi ni Gabby from Gabby Classic TV guys. Yeah, na some of fans wa RIAGA wamenituma kwako. Yeah, so nimekuja kufanya some confirmation hapa na pale. Yeah, na nashukuru sana kwa kukubali wito wangu because I called you nikamwambia I want to meet you so that I confirm something.
So bro, ulikuwa unanicall ili uconfirm something from me. Na fan ndio wamekutuma kwangu.
Eh, ndo wamenituma kwako.
That is impossible bro, kwa sababu mimi I don't do that. I don't do that actually. I don't do that. So okay, walikutuma aje? Sija listen to all of your story. Walikutuma aje kwangu sasa?
Wamenituma because wameona venye Pastor Zakayo amefanyia watu. Yeah, na huyo mkubwa wao. Yeah, so anataka kuconfirm kama hii maji umeshika kama inafanya kazi hivyo.
Ati maji yenye nimeshika kama inafanya kazi. Hiyo ndio kitu guys, you are joking a lot actually.
Eh.
So to me some of you guys wametoa tu Gabby all the way from sijui Juja sijui wapi, mkamleta Karen huku place tunakaa na mnasema ya kwamba kuja confirm kama maji yangu inafanya kazi guys. Hiyo ni kuweka mtoto wa wenyewe kwa shida definitely. Hiyo ni kuweka mtoto wa wenyewe kwa shida. So mimi sina shida na hiyo, lakini before hata uconfirm and everything guys, mliona kila kitu yenye ilifanyika pale jana guys. Yesterday was a terrible day. Yesterday was a Bro, wacha nikwambie kwanza. Unajua I don't want to confirm kama maji inafanya kazi na wewe ama kama maji inafanya kazi on, and something like that. Unaona? Jana there is something yenye ilifanyika. Guys, kama you were there, I think mliwatch kila kitu yenye ilifanyika. Kuna watu jana walikuja kuniattack bro. Kuna watu jana walikuja kuniattack. Na vile walikuja kuniattack bro, something really strange happened. Hata mimi sikuwahi expect kitu kama hiyo. Vile walianza kunipiga, nikawamwagia hii maji tu, hii maji umetumwa kukuja kuconfirm. Vile niliwamwagia hiyo maji bro, hao watu walianza kujipiga wenyewe kwa wenyewe. These people started fighting themselves. So it might be dangerous bro. It might be dangerous. Lakini kama umesema ya kwamba you just want to confirm until uambie mafan, kwa sababu kama ni mafan ndio wamekutuma, umejitolea kuconfirm bro?
Nimejitolea kuconfirm because nataka kuconfirm.
Unataka kuiconfirm. Yeah, without wasting a lot of time guys, mnajua ya kwamba one thing ataiconfirm baadaye. Actually guys, ataiconfirm baadaye. Right now guys, hatujui Natasha ameenda wapi, hatujui Natasha ameenda wapi, kwa sababu Natasha right now ni kama alisema ya kwamba mali yake ni yeye ndio mali yake imebaki actually guys. Na Pastor Zakayo tangu niambiwe ya kwamba Pastor Zakayo amegeuka mwenda wazimu, tangu niambiwe ya kwamba Pastor Zakayo amegeuka mwenda wazimu, sijai mtembelea. And today is the day ya kwamba nikitoka hapa hivi inafaa kuenda kutafuta Pastor Zakayo. Nilikuwa nasema ya kwamba right now hatujui hali ya Natasha iko vipi kwa sababu niliachana na yeye, but guys, whatever is happening guys is just strange. Juu mliona something yenye Natasha alitapika kwa mdomo yake guys, it was something which is looking like, uliona bro, kama uliona unasema wewe ni fan wangu.
Niliona.
Alitapika nini bro?
Inaitwa salamanda, kitu inakaa chiwewe hivi, inakaa ka lizard.
Ka lizard. Kitu inakaa ka lizard. So imagine guys, for 3 months mtu amekuwa na kitu kwa tumbo na elewi ni nini hiyo. To make the matters worse guys, alikuwa anasema ya kwamba hii kitu ilikuwa inaongea. Hii kitu ilikuwa inaongea kwa tumbo na inamwambia I don't know what. Kama ulikuwa wewe ni fan ulisikia kila kitu yenye Natasha alisema jana. Actually guys, it is very strange na ni kitu tu strange sana, ni kitu tu strange sana. So we don't know what is happening right now. Na Pastor Zakayo mwenyewe guys, bado hatujui ako wapi. Mimi niliambiwa tu ya kwamba amegeuka mwenda wazimu, lakini bado sijachukua ile jukumu ya kwenda pale kuconfirm kama ni mwenda wazimu ama bado si mwenda wazimu. Lakini mlisikia ya kwamba wakisema ya kwamba bado kuna kio moja ambayo imebaki, na hiyo kio mwenye atatusaidia kuitafuta guys ni Natasha. Actually mwenye atatusaidia kuitafuta ni Natasha. Though Natasha alikuwa anasema ya kwamba yeye ameachana mambo na Pastor Zakayo. Yeah, ameachana mambo na Pastor Zakayo. Bro, I hope umefuatilia kila kitu yenye inafanyika pale online na umeona kila kitu. So for those people wenye wametuma Gabby ya kuja confirm kama maji ni ya ukweli ama ni maji ya uongo, mimi sina shida na hiyo actually. Mimi sina shida na hiyo. Na vile tu amejitambulisha, venye tu amejitambulisha ya kwamba yeye amekuja tu kuprovia mafans kama ni ya ukweli ama ni ya uongo, we are going to do it actually guys. Na mimi kitu ikimfanyikia vibaya, I don't know what I will do, because mimi niliambiwa ya kwamba I should not sifai kupimanisha mtu, sifai kupimanisha mtu. Lakini kama you just want to prove to the fans na uko ready to take the risk guys, we will just do it. Yeah, we will just do it actually. So bro, are you ready to take the risk, each and every risk?
Each and every risk. I just take the risk so that what they see ni because I believe in you na hii maji inakaa ina shine shine hivi.
Okay bro, umejua before hata tufanye kitu, do you have any person mwenye at least kitu mbaya ikikufanyikia tunaweza mpigia simu? Kwa sababu bro, naweza kumwagia hii maji na maybe uanze kugeuka mwenda wazimu ama kitu mbaya ikikufanyikia and then nibaki hapo stranded. Do you have any person mwenye at least cameraman achukue nini namba, at least kama kitu mbaya itakuwa inafanyika bro, tunaweza mpigia?
Eh.
Uko na somebody?
Eh, niko na somebody.
Okay, unaweza ambia cameraman namba pale ama unaweza muandikia pale kwa simu and then kama kitu itakuwa imekufanyikia baya bro, tutamualert mapema, ama kama ni hao mafans ndio walikutuma ukuje uconfirm, tunaweza walert. Pea tu cameraman pale. Yeah, unaweza mpatia.
Mimi niko hapa, unaweza iona.
Yeah. Cameraman andika hapo hivyo. Ama utampigia na simu yake.
Eh.
Utampigia na simu yake. Haina shida guys. So guys, we are just here na bado tunaendelea na kazi yetu kama kawaida, bado tunaendelea na kazi yetu kama kawaida. Na hata right now nafaa kuenda nitafute Natasha and each and every person hapo hivyo, tujue mambo inaendelea aje, tujue maisha inaendelea aje, tujue after kutapika ile kitu amechukua hiyo jukumu aje ama amechukua hiyo mambo aje guys, kwa sababu that is the reason why tuko hapa hivi na that's the reason why kila siku kila time tunapiga kazi. Na nilifurahia kwanza tena kuona kama kina Man Man Kolo pia pale life yake imekuja fiti, amepona and everything. Ni tu maombi yenu guys. Yeah, it is just through your prayers that kila time, kila siku tuna appreciate God actually, tuna appreciate God. So tuko hapa hivi na huyu jamaa na amesema ya kwamba anataka tu kuprove ya kwamba maji inafanya kazi ama maji haifanyi kazi guys, si ndio? Yeah, so wewe uko ready, si ndio? You are ready for each and everything. Na guys, mimi pia niko ready, lakini before hiyo guys, whatever risk which will happen to him, msini blame, msini laumu, ama msifanye something, msianze kusema ya kwamba Riaga mbona umefanya hivi, Riaga mbona umefanya hivi, ama msianze tu kufanya mambo yenyu hapo hivyo online actually, msini blame. Whatever will happen to him, let it just be kwamba yeye amekuja tu kuconfirm kama hii maji inafanya kazi ama haifanyi kazi. Na sisi bila kupoteza wakati guys, kazi yetu tunafanyanga kama kawaida actually. So mimi sikuambiwa hii, lakini ninaifanya tu kwa sababu ni nyinyi mafans mmemtuma. So Gabby, you are ready, si ndio?
Yeah, I'm very ready.
Sawa, Gabby is ready. Cameraman uko ready hapo hivyo? Wewe pia uko ready? Yeah, ako cameraman ako ready. So Gabby, we are just having to do this at least to confirm something, si ndio? So mimi sina time ya kupoteza, lakini acha tu nikumwagia kidogo. Wewe ni best yangu bro. Wewe ni best yangu. Wewe ni best yangu bro. Wewe ni best yangu bro. So guys, alikuja kuconfirm kama maji inafanya kazi actually. So let us see what is going to happen actually. Bro. Bro. Mbona umetoa shati bro? Gabby. Gabby. Kai. Gabby. Guy. Acha kukula nyasi bro. Acha kukula nyasi. Bro, acha kukula nyasi. Acha kukula nyasi bro. Guys, guys, hizi ni nini jameni? Hizi ni nini actually? Lakini mimi umejaa nime bro, si, uko na namba ya nini? Bibi, ni, I don't know kama bibi ama sijui ni best friend wake. Kwa sababu si tumemuuliza kwanza. Tumemuuliza lakini hakusikia. Alisema ya kwamba yeye ana take risk. So guys, this is what mmeweka huyu jamaa kwa risk. Ona vitu anafanya jameni. Ona vitu huyu jamaa anafanya jameni. Ona vitu huyu jamaa anafanya. Guy, unajielewa kweli? Huyu jamaa bro, acha kukula nyasi. Acha kukula nyasi bro. Acha kukula nyasi. Gabby. Acha kukula nyasi bro. Acha kukula no, no. Guy. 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 And it is getting serious wadau. Guy. Hii kitu ina get serious. Hii kitu ina get serious wadau. Sa nyinyi watu, nani aliwaambia ya kwamba mtume Gabby hapa jameni? Nani aliwaambia mtume Gabby hapa? So ona vitu zenye zinamfanyikia. Na umejua niliambiwa ya kwamba hii sasa mtu akitestiwa nayo kama ni kutest haifai kurudisha mtu vile alikuwa guys. Sasa mtoto wa wenyewe nitaambia wazazi wake nini? Nitaambia wazazi wake nini jameni? Bro, are you fine? Juu mimi umejua mimi nilikuuliza kila kitu kama uko sawa with it, kama uko comfortable with it bro, na uko niambia uko comfortable with it. Bro, ni wewe uliniambia kwamba uko comfort with it, uko comfortable with it actually. Ni wewe uliniambia kwamba uko comfortable with it. Kai, Gabby. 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 Guys, I think ya kwamba you are now satisfied. Yeah, you are now satisfied kwa sababu kijana wetu hapa hivi, hizi vitu zenye zinamfanyikia si normal right now. Kijana wetu hapa hivi, hizi vitu zenye zinamfanyikia si normal sasa. Kai. Gabby, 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 nini shida? Nini shida bro?
Kwa nini na eh?
Kai. Bro, hebu amka, hebu amka, hebu amka.
Wewe unafanya nini?
Mbona umetoa nguo?
Kai.
Mbona umetoa nguo? Unakula nyasi mbona bro? Hebu jipanguze mdomo.
Kwani wewe
Eh? Kwani umeanza kukula nyasi bro? Si ulikuja hapa ukiniambia ya kwamba umekuja kuconfirm kama hii maji inafanya kazi man. Na nikakumwagia ukaanza kukula manyasi sijui nini. Kina nani hao walikutuma bro?
Ni mafans.
Mafans ndio wao ndio walikutumia hadi fare ukakuja huku.
Mm.
Sasa una kitu umejipata bro.
Kai. We hatustahili kutest Mungu.
Ama unataka nikuonje tena? Nikuongeze kidogo. Kidogo tu at least wa confirm tena. Si ulisema ya kwamba you are ready for each and every risk bro. Nikutest kidogo tena.
Kidogo pekee, kidogo, si mingi sasa, kidogo tu. Bro, kidogo. Nikutest kidogo.
Ah, we, mi sitaki.
Ebu, what can you tell to your fans basi pale hivyo, kwa sababu ni wao walikutuma. Ebu waambie kitu, kwa sababu hii ni kitu. Ebu waambie something.
Kai, aki msiwahi test Mungu, msiwahi test Mungu. Kumbe hii kitu inafanya maji.
Ah, ah, haifanyi bro, maybe nikutest kidogo, nikumwagie kidogo tena. Nikuongeze kidogo.
Ah, ah, hadi
Bro, hebu vaa nguo kwanza ndio tuongee. Vaa nguo kwanza hebu ndio tuongee. Guys, hapa hivi mnaona kila kitu yenye inafanyika hapa hivi, mambo ni kama imechemuka actually guys. So hapo mambo imechemuka na vile mnaona hapa hivi vitu si normal tena, vitu si normal tena actually guys, vitu si normal tena.
nasikia nyasi hapa.
Ha?
Nyasi.
Unasikia nyasi?
Mm.
So nitakufanyia nini bro? Kwa sababu hapa pia hakuna maji karibu. Hii naweza kukumwagia hii ukuwe bubu bro. Ama utakunywa hii? Hebu jaribu kukunywa hii. Gabby,
Mm.
una feel aje?
Nasikia better.
Uko sawa?
Nasikia vizuri.
Uko sawa sasa?
Mm.
Hebu simama sasa basi. Simama. Simama. Talk to your fans hao wenye walikutuma. Uambie kitu.
Aki guys, mi kama ningejua singekuja kuconfirm. Aki tusiwahi test Mungu, vitu za Mungu.
Okay. So guys, yeah, guys, guys, Sam alituma Gabby all the way from Juja akuje tu kuconfirm.
Aki kitu inafanya, it's true. It's very true.
Ndio hiyo matokeo imetokea guys. Mi bro, mimi siku expect hivi na hata mimi sikuwa nataka nikufanyie hivi bro. Unaona?
Mhm.
Sikuwa nataka nikufanyie hivi lakini kama ulitumwa ukuje confirm bro, imebidi tu nimefanya tu hivyo kidogo at least uone we mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Like hata mimi hata sipendi, sijui kama nitapost hata hii video bro. Juu sikuwa nataka ni post.
Mhm.
Juu sasa hii ni aibu gani bro? Sikuwa nataka ni post. Juu hata kama mtu kwako karibu aone hii video si itakuwa ni aibu bro.
Mhm.
Sasa unakula nyasi kama ng'ombe bro, hiyo si ni mbaya?
Eh, ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. Guys, so right now ama utanisaidia kwa mission yangu ya leo?
Eh, nitakusaidia.
Utanisaidia kwa mission zangu zote za leo.
Mm.
Yeah, so Gabby amesema ya kwamba atanisaidia kwa mission zangu zote za leo. So guys, without wasting a lot of time, acha tutafutane na Natasha tujue mambo inakuwa vipi and then we will get back to you as soon as possible. Without wasting a lot of time guys, just ensure ya kwamba umesubscribe, you like, you share and you comment. Till we meet again, for now guys, we just say bye.